Tunashuhudia uzinduzi wa kiwanda kikubwa kabisa, kiwanda cha kimkakati cha Fidel Industry Limited. Kiwanda hiki kinajibu sehemu ya juhudi za serikali kwa matokeo chanya ya kuweka mazingira rafiki wezeshi ya biashara na uwekezaji ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, naomba niwakilishe kwenu salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Judith Kapinga, Waziri wa Viwanda na Biashara, ambaye ilimpendeza pia kuwa nanyi siku ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa, lakini amenituma, ameniambia kwamba niwasilishe kwenu salamu za upendo. Ndugu zangu wageni waalikwa, nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti na jitihada kubwa anazoendelea kuzifanya katika kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Kupitia uongozi wake, sisi tunashuhudia serikali yake ikiendelea kuboresha sera, kuimarisha miundombinu na kufungua fursa nyingi za uwekezaji ambazo zimeendelea kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, na tukio hili ni uthibitisho mwingine wa commitment ya serikali yetu na rais wetu kuweka mazingira rafiki wezeshi ya kibiashara kwa wawekezaji wetu. Aidha, nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Pwani ndugu yangu Abubakar Kunenge na mkuu wa wilaya ya Mkuranga dada yangu Hadija, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ndugu yangu Kombo, na watumishi wote katika ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri kwa jitihada kubwa za kuwapokea na kuwatumikia wawekezaji wetu. Pamoja na yote hayo, hii inashuhudia team spirit ambayo inaendana moja kwa moja na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia maono yake mapana ya Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya 2020 2050 ambayo inalenga kujenga uchumi jumuishi, uchumi wa kisasa ambao unategemea viwanda, teknolojia na ubunifu, pamoja na kuhakikisha maendeleo jumuishi yanayowanufaisha Watanzania wote hasa vijana. Ni katika msingi huo tumeweza kusikiliza Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia akizungumzia swala zima la uchumi jumuishi kwa kuangalia kwa mapana uwekezaji huu jinsi unavyoenda kuwaunganisha vijana wetu wa VETA kuja kupata ujuzi ambao utaenda kuwasaidia katika kupata ajira na kujikimu huko mbele ya safari. Lakini utayari wa mwekezaji kuwapokea vijana wetu inaonyesha muunganiko na dhana nzima ya Dira ya Maendeleo ya Kiuchumi ya 2050 kwamba inaenda kuwa uchumi jumuishi. Ni katika muktadha huo, wageni waalikwa, leo nasimama mbele yenu naona fahari kubwa kusherekea hatua za kipekee ambazo zimefikiwa na Fidel Industry Limited ambayo ni mfano halisi wa mabadiliko ya kisekta ya viwanda ndani ya nchi yetu, na mradi huu unaonyesha kwa vitendo dhamira ya taifa letu ya kujenga sekta imara ya viwanda inayojitegemea, inayokidhi mahitaji ya ndani na pia kuifanya Tanzania kuwa mshindani wa kweli katika ukanda wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Uwekezaji huu umejengea nafasi kama nguzo ya ubunifu na ubora katika uzalishaji wa povu kwa ajili ya magodoro na bidhaa za malazi kwa kuwekeza katika mitambo ya kisasa na kuzingatia viwango vya kimataifa vya uzalishaji. Kampuni hii inahakikisha Tanzania na jumuiya ya kibiashara ya kikanda kwamba wataenda kupata bidhaa bora zinazozalishwa hapa nchini, hapa Mkuranga, kupitia uzalishaji wa kiwanda hiki. Hatua hii ina mchango mkubwa katika kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje, itatusaidia kusave fedha zetu za kigeni, lakini pia kuongeza thamani ya uzalishaji wa ndani na kuimarisha uchumi wa taifa letu, jambo ambalo ni moja ya malengo makuu ya Dira ya Tanzania 2020 2050. Ndugu wageni waalikwa, kiwanda hiki kimechaguliwa kuwa umakini mkubwa kikiwa ndani ya eneo lenye miundombinu ya maendeleo ya viwanda pamoja na usafirishaji. Ukubwa wa zaidi ya ekari 120 na majengo ya kisasa ya uzalishaji inafanya kiwanda hiki cha Fidel Industry Limited si tu kuwa kiwanda bali ni kitovu cha fursa za kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Ni katika muktadha huo, kwa niaba ya serikali tunamhakikishia mwekezaji huyu Kwamba serikali itaendelea kuwa rafiki, itaendelea kuimarisha sera rafiki ili uwekezaji wake na biashara hapa Tanzania kuwa na tija. Jambo jingine la msingi ni mchango wa kampuni hii katika ajira na maendeleo ya ujuzi kwa Watanzania kupitia mpango wa kuajiri zaidi ya Watanzania 500. Mradi huu unaenda kutoa fursa ya kukuza ujuzi wa kazi za viwandani, kutoa mafunzo ya kitaalamu na kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika uchumi wa viwanda. Hii inaendana na juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuendeleza uchumi shirikishi unaozalisha ajira na kuinua kipato cha wananchi. Ndugu waalikwa, napoelekea mwishoni, athari za kiuchumi za mradi huu ni kubwa. Fidel Industry Limited inachangia mapato ya serikali kupitia kodi, inasaidia sekta ya uzalishaji wa magodoro na samani, na pia inaenda kuchochea ukuaji wa viwanda vingine vinavyohusiana na mnyororo wa thamani wa bidhaa za povu. Ni mfano halisi wa jinsi ya uwekezaji binafsi unavyoweza kuungana na vipaumbele vya kitaifa na kusaidia katika kufikia malengo ya maendeleo ya muda mrefu wa Tanzania, ikiwemo malengo ya Dira ya 2050. Nafarijika kuona kwamba uzinduzi wa kiwanda hiki ambacho kinaenda kuwa kiwanda kikubwa kinaenda sambamba na mwaka ambao tunazindua dira yetu ya maendeleo ya 2020 2050. Dira ambayo inaenda kutupeleka kwenye uchumi wa dola trilioni 1, dira ambayo inaenda kuimarisha uchumi wetu wa viwanda, dira ambayo inaenda kuongeza mnyororo wa thamani wa bidhaa zetu. Hivyo basi, tukiangalia mbele, mipango ya kampuni hii ya kuongeza uzalishaji wa magodoro, bidhaa za povu na samani pamoja na kuingia kwenye masoko ya nje inaonyesha maono ya ujasiri na ubunifu. Upanuzi huu utaimarisha zaidi nafasi ya Tanzania kama kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za viwandani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake wameendelea ama tumeendelea kuweka mkazo katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, kuimarisha miundombinu ya viwanda na kuongeza sera rafiki za biashara ili kuhakikisha sekta ya viwanda inakuwa injini kuu ya uchumi wa nchi yetu. Wageni waalikwa, ndugu na viongozi, hadithi ya Fidel Industry Limited ni hadithi ya mustakabali wa viwanda vya Tanzania, hadithi ya ubunifu na ajira, uwekezaji na ushindani wa kikanda. Kama Wizara ya Viwanda na Biashara, tunathibitisha tena dhamira yetu ya kuendelea kuunga mkono jitihada za miradi kama hii ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kusonga mbele kuelekea uchumi wa viwanda unaolenga kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2020 2050. Shime, tushirikiane kujenga Tanzania yenye viwanda vinavyostawi, ajira nyingi kwa wananchi na taifa letu kuwa kitovu cha biashara, uzalishaji barani Afrika. Naomba kuwasilisha na niwatakie Ramadhani njema.